Ushirika wa meza ya Bwana ndio somo ambalo tutakuwa tunajifunza, alafu tutashiriki meza ya Bwana tutakuwa tumemaliza ibada. Amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 22. Wakorintho wa kwanza sura ya 10, mstari wa 16 hadi mstari wa 22. Please be active, be active, be active. Unapoanza kusikiliza neno la Mungu, hakikisha kwamba uchovu chovu, legevu legevu umeondoka. Haya. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi: kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Unaposema mkate ni mmoja, anamaanisha ni Kristo mwenyewe, Yesu mwenyewe. Anasema mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. So tunaposhiriki meza ya Bwana, we do it by faith, lakini tunatokea kwenye mtizamo huo ya kwamba mkate ni mmoja, mwili ni mmoja. Kwa hiyo tunagawana sehemu katika mwili wake. Kwa maana sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate mmoja. Sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate. Maana sisi sote tupokea sehemu ya ule mkate mmoja. Tupokea sehemu ya ule mkate mmoja. Maana tunapokea sehemu katika Kristo, katika mwili ambao ni Kristo. Mnisikize mimi. Katika mwili ambao ni Kristo tupokea sehemu ya ule mkate mmoja. Angalieni hao Waisraeli walivyokuwa na kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu gani? Oh, fine. Tunaomba tusiendelee sana. Anachomaanisha pale ni anapeleka connection kati ya hao walikuwa wanashiriki na meza za mashetani kabisa. This was terrible. Anasema basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile walivyotoa sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Maana sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Inawezekana ukashirikiana na mashetani. Na unashirikianaje na mashetani? Ni kupitia ushirika hata wa vyakula. Naomba nisikize kidogo, sikiza kidogo. That's why ili uchawi ufanye kazi, mara nyingi uchawi unafanya kazi kwa njia ya ndoto. Unafanyaje kazi? Watu wengi huingiliwa na uchawi kwa njia ya ndoto wakiwa nakula vyakula, kwa sababu hakuna namna unaweza kushiriki meza na mashetani isipokuwa mmekaa chini na kula. Ndio maana unaonaga kwenye ndoto inatumika illustration ya kula chakula. Illustration ya kula chakula. Kwa hiyo sometimes unakuta mtu anaota yuko na mtu fulani, alafu anakula vyakula na anashindwa kuelewa ni kitu gani, na akiamka kuna hofu inampata. Unajua kuna kula na kuna kula vyakula. Sometimes ili fundisho limeharibiwa wakati mwingine, sio kila kula chakula kwenye ndoto ni shida. No. Lakini sometimes wakati mwingine unavyoona mnashiriki vyakula na aina fulani ya watu. Kwa mfano, let's say, nisikize kwa makini. Jaribu kufikiria mnakula chakula na mtu ambaye amekufa. Jaribu kufikiria mtu amekufa siku nyingi, alafu unaota amekaa mezani, alafu mnakula chakula pamoja. Hata kama utaignore hiyo ndoto, hata kama utaikataa ile ndoto, ile ndoto ina maana, kwa sababu nakula na mtu aliyekufa. Huo ni ushirika kabisa, kuna kitu inatengenezwa. Inawezekana. Ndio maana nisikilize kwa makini. Daniel alikataa chakula cha mfalme ni kwa sababu vyakula vya mfalme wakati ule vilikuwa vinaendana moja kwa moja na michezo ambayo inawatukuza miungu wao. Kwa palikuwa na Palikuwa na michezo fulani ambayo ina wape utukufu wale miungu ambao wanaabudu kwa ile nchi. Ndio maana Daniel akukataa kula chakula kama chakula. Chakula kile tukisema unajisi, kuna vitu viwili ndani ya unajisi. Unajisi wa kwanza ambao unasema na Biblia ni pombe. Msilewe kwa mvinyo ambapo ndani yake pana nini? Pana ufisadi. Ufisadi ndio unajisi wenyewe. Kwa maana yake pale kwenye meza ya mfalme palikuwa pana pombe, walikuwa wanalewa. Lakini pia unakumbuka siku moja David alimchukua nani yule Uria, alafu akamleta nyumbani akamnyosha pombe, alafu akamrudisha kwa mke wake, lakini jamaa alikataa. Point ya msingi ni kwamba sometimes kwenye meza za wafalme palikuwa pia pana pombe. Sasa Daniel alikataa ile kwa sababu alijua atajitia unajisi. Kuna namna fulani akili yake haita operate kwa level fulani, haitafanya kazi kwa namna fulani. Lakini jambo la pili pia ambalo linatia unajisi ni uzinzi, uasherati. Kwa wale mnaosoma Biblia vizuri, kuna mstari unasema hivi, wakala alafu wakacheza. Lilikuwa ni pale Baali Peori ambako Balaam aliwadanganya wana wa Israeli walale na Moab. Alafu walifanya hivi, walikuwa wanakula vyakula pamoja, alafu wakiwa wanakula vyakula pamoja waliinuka watu wakacheza. Michezo ile ilikuwa ina mahusiano ya moja kwa moja na uasherati. Walikuwa wanafanya paka na uasherati ndani. Ndio maana wakati Paulo anataka kwenda kupeleka injili pale Efeso, alikutana na upinzani mkubwa sana wa mungu mke ambaye alikuwa anaitwa Diana. Yule mama wanasema hivi, walikuwa wanaingia watu kwenye jengo lake, wakiingia wanaanza kuzini na spirit, wanaanza kuzini na roho za kipepo, alafu wale ambao ni wa matasa wanapata mimba kutokea kwenye kujamiana na yale maroho. Kwa anaanza kuingia pale akaanza kushangaa anafanya sexual intercourse kabisa na spirit, lakini sio watu. Pia kabla ya kuanza kuabudu ile miungu walikuwa pia na michezo fulani ya uasherati. Alafu namba tatu ndo hii sasa ya kufanya ibada zile za sanamu. Kwa hiyo Daniel alikataa kwa sababu ile meza ilikuwa inaambatana na sherehe za kuabudu ile miungu. Naomba niwape illustration nyingine itawasaidia. Mnakumbuka Herode wakiwa anasherehekea ile sherehe yake, palikuwa na michezo inafanyika. Mwanae ndo alifanya ule mchezo. Maanake kila wakati wafalme walikuwa wamekaa pale, palikuwa na michezo inafanyika. Ilikuwa inahusisha uzinzi wa mwilini, lakini pia ilikuwa inahusisha pia na uasherati wa kuabudu miungu mingine. Ndio maana Daniel alikataa. Kuna kushiriki meza za mashetani. Biblia inasema iko very clear. Kwa Biblia inasema mwezi kwa muda huo huo mkashiriki meza za mashetani, alafu muda huo huo tena mkashiriki chakula cha Bwana. Maanake mnamtia wivu, mnamfanya ainuke kinyume na ninyi. Kwa kuna kitu inaitwa meza za mashetani. Nini maana ya meza ya mashetani? Maanake you communion with the devil. Unashirikiana na kujenga ushirika na mashetani na nguvu za kipepo. Very important. Ndio maana watu wanapata hiyo changamoto. Maana anaota anakula na mtu. Anakula na mtu aliyekufa. Ukiota unakula na mtu anayekufa, ni muhimu sana ukiamka asubuhi ufanye kitu. Usidharau hiyo ndoto. Kwa sababu unaletwa kwenye ushirika na yule mtu. Na tukio lilompata la kufa kabla muda wake definitely litakupata muda si mrefu. Unapoamka asubuhi na mapema ni muhimu kasema. Kama nilivyosema, waliokombolewa na Bwana waseme sasa. Yeye aliyowakomboa kutoka kwa mikono ya mtesi, ukaamka na kusema ya kwamba nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Sina ushirika na mashetani, sina ushirika na nguvu za giza, wala sina ushirika na roho ambazo zilimua yule mtu ambaye namuona kwa njia ya ndoto. Kwa damu ya Yesu Kristo ninao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Unapofanya vile ni kama mimba ambayo imepata shida ya miscarriage. You miscarry that agenda of devil. Unaivunja vunja ile agenda ya kipepo. Wangapi wanaelewa ninachokisema? So hiyo ni kwa ajili ya faida yako. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana kikombe cha mashetani. Kuna kitu kinaitwa kikombe cha mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana alafu wakati huo ukakinywea kikombe cha mashetani. You cannot mix these two.
Hawezi kuchanganya vitu viwili. Okay, fine. Kuna mshirika wangu mmoja, niwape mfano kidogo. Nitawapa mfano miwili. Hello, are we together? Mfano wa kwanza ni huyu mshirika wangu ambaye alikuwa ameokoka na wiki kadhaa, mbili, nafikiri ilikuwa ni wiki mbili. Sasa baada ya kuokoka tu bibi yake akafariki. Ni kuonyesha chakula cha mashetani na meza za mashetani zikoje. Bibi yake akafariki. Bibi yake alipofariki wakaenda wakamzika, na yeye alienda kule, alimpigia simu na right, unaweza kwenda. Alipoenda kule wakachukua ng'ombe wakampeleka juu ya kaburi. That is devilish, diabolic. Hiyo ni ya kipepo. Wakampeleka juu ya kaburi, alafu wakaanza kumchinja. Wakaanza kumchinja, maana wanafanya matambiko. Niwaambie maana yake, wanataka roho ya bibi irudi kwa watu. Yaani bibi asife, aendelee kuishi kwa watu wengine. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alivyomfufua Bwana Yesu kutoka katika wafu, roho yule yule akaanza kumwingia kila mmoja ili ampe matokeo yale yale ya ufufuo. The same applies, roho ile ya giza ambayo ilikuwa inafanya kazi na bibi ya kichawi inakuja kihalali kabisa kwa sababu umesubscribe. Hizo ndo meza za mashetani. Wanachinja, alafu ile nyama sasa ndo inapikwa kutokea pale. So kwa kutokujua unaweza kufikiria kwamba ndo pale pale watu wanafanyanga matambiko magumu sana, hasa watoto wadogo. Watoto wadogo wanafanyanga matambiko hapo hapo. Sasa akanipiga simu akaniambia kuna jambo hili limetokea. Nikamwambia hivi, sasa sio kwamba sio usile, toroka njoo mjini. Acha msiba tayari umeshahudhuria. Nilijua atabanwa. Kwa akatoroka, hakujua ameenda wapi, akarudi mjini. Ndo salama yake. Wanavokula zile nyama ambazo zimetoka kaburini, ndo wanashiriki meza za mashetani. Tayari wameshampa uhalali wa jumla shetani awamiliki na amiliki uzao wao. Ndio maana unapokuja kufungua ile familia unataka ujue unafanya nini. Usipojua cha kufanya huwezi kuisaidia. Sasa panakuwa na legal demons. Hebu sema legal demons. Legal demons ni pepo ambalo linakumiliki na, no, sorry, linakufuata kutokana na aina fulani ya viapo ambavyo wewe kuvifanya mwenyewe. Inakufuata kihalali. Ndio maana ni muhimu ukija kanisani kuokoka, jifunze kumwaga kila kitu ambacho kiko ndani yako. Na unapokumbuka kiseme tena, unapokumbuka kiseme tena, unapokumbuka kiseme tena. Kuna watu kanisani they made covenant, walifanya maagano kabisa kwa kuhusisha akili zao. Very important. Very important. Waliingiza akili zao kabisa wakajihusisha kwa maamuzi yao. Sasa unakuja kuokoka, roho yako inafanya upya, lakini kile kitu kule kulimwengu roho bado kipo, kina uhai. Kipo kina uhai. Ndio tunapata vitu vinaitwa legal demons, pepo ambalo lina certificate kabisa, lina cheti cha uhalali kabisa cha kuitesa hiyo familia. Ndio maana wanawake mlioko kanisani, sababu kwa nini nawaambiaga muombe sana na muwe ni waombaji kwenye familia zenu, ni ili kumshikilia mume wako, kwa sababu mume wako anaanza kutumbukizwa mahali, na akitumbukizwa mume wako hakuna namna mta escape hiyo kitu, itawatesa sana. Kwa nini unapaswa kuwa mwombaji? Ni kwa sababu maamuzi atakayoyachukua mume wako kule alipo, you will suffer a consequence. Utateseka na matokeo ya yale maamuzi. Ni muhimu sana. Ndio utapata mapepo halali kabisa. Naambia huyu ni wa kwetu, wewe ni nani? Hey, si amezaliwa mara pili? No, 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 no. Akifa hapa anakwenda mbinguni, lakini hapa duniani ni wa kwetu. Kuna mambo aliyafanya mwenyewe. Tuna vijana ambao wakiwa shule, wakiwa vyuo, wameenda kufanya blood covenant na Freemason. Baadaye akitaka kuja kufa, anataka kukimbilia kwa Yesu. Anaokoka, lakini usipo kama mtumishi wa Mungu, usipojua procedure za kumsaidia yule mtu, hawezi kusaidika. Anatoka hapa mlangoni, sio wa kwako. Shiriki meza na mashetani, ndicho ambacho nakisema pale. Huwezi kushiriki meza ya Bwana, the same applies, ukashiriki meza ya mashetani. Hiyo ni hatari sana. Angalia anachokisema hapo mbele. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Au twamtia Bwana wivu? Ndo wale sasa unakuta mna hiyo Ni kweli mnajenga makaburi, lakini you have a certain feast. Ni kweli mnajenga makaburi, lakini mna kasherehe fulani maalum. Mimi sina shida kwa habari ya kujenga makaburi, ila shida yangu ni sherehe zinazoambatana na ujenzi wa makaburi. Unavyofanya zile sherehe, maana yake umekuwa mshirika wa hizo meza za mashetani. Kwa nini mfanye sherehe? Kwa nini mfanye sherehe? Kwa nini mfanye sherehe? Na mambo nayo yanasema nimeyaona kabisa yanayotokea watu. Kwa nini mnafanya sherehe? Kwa nini mnafanya sherehe? Alafu kwa nini panakuaga na very special meeting, very special meeting kwa habari ya kujengea makaburi tu? Hiyo inataka vitu gani vya muhimu sana, lakini very serious meeting, yani kwa namna ambavyo ukikataa unaweza kufukuzwa ukoo. Maanake nini? Wanataka mje waendelee kuwaweka chini ya ulinzi na utawala. Hizo ni meza za mashetani. Sasa hiyo sio concern, sio somo la leo. Sitazungumzia meza ya Bwana. Sasa kwenye meza ya Bwana nafikiri kuna vitu vingine ambavyo tutavielewa vingi. Sasa turudi hapo. Biblia inasema kikombe kile cha baraka tukibarikicho. Umeona hiki ni kikombe cha baraka eh? Kwa maana yake that cup that we share, ambacho kikombe hiki maana yake kinatuunga na baraka za Kristo. Biblia inasema hivi, atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Maana kikombe hiki kinatuconnect, kinatufanya moja na baraka za Kristo. Inasema kikombe cha baraka, kikombe cha baraka. Hebu nisaidie kusema kwa sauti, kikombe cha baraka. Inasema hivi, kile kikombe cha baraka ni ushirika wa damu yake. Mambo ya Lawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Lawi sura ya 17 mstari wa 11. Ndani ya ile damu, ndani ya ile damu pana uhai. In the blood there is life. Ndani ya damu pana uhai. Kwa hiyo kama ni kikombe cha baraka cha damu ambacho tunakibariki, kwa lugha rahisi ni kwamba tuna share, tunashiriki maisha na uzima ambao uko ndani ya damu, ambao uko ndani ya Kristo. Kwa nini amesema kikombe kile cha baraka tukibarikicho ni ushirika wa damu yake? Nisikilize kwa makini. Hiki ambacho tunakishiriki, mnisikilize kwa makini wale ambao mna akili nyepesi, kwa sababu kuna watu ambao watatoka hapa na kwenda kuambia kwamba kwa ile kanisa kuna damu wako wanakunywa. Kuna damu wako wanakunywa. Nisikilize. Kile kikombe tunachokupa ile ni chemikola kabisa, ni zao la mizabibu tumenunua pale kabisa mjini. Kwa kama ni damu, walaumu wale wauzaji wanauza haya nani wenyewe, wanauza hizo chemikola. Kwa hiyo hiyo sio damu, hiyo ni chemikola, ni zao la mzabibu. But sisi tunaposhiriki kile kikombe, imani zetu zinakuwa katika ile damu ya Yesu. Maanake ni kana kwamba sekunde hiyo sasa ninashiriki damu, muda huu unashiriki damu. Kwa imani yetu inakuwa kwenye damu ya Yesu, japo hapo tumeshika zao la mzabibu. Kwa focus yetu ni ushirika wa damu, kwa tunashiriki damu, we share the blood. Yani imagine ukishika kikombe hivi, haushiki zao la mzabibu, you carry the very blood of Jesus, very blood. Umeshikilia damu, damu yenyewe. Wala isemi ya kwamba ni zao la mizabibu, no. Yani imani yetu sasa inaamsha kile kitu ya kwamba tuna share uzima ulioko ndani ya damu ya Yesu tunapokunywa kile kikombe. Hiyo ndio imani tunapaswa kuijenga. Alafu anasema hivi, mkate ule tuumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Hey. Kumbe sasa ule ni mkate mwilini, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni mwili wa Kristo, ni mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Kwa imani yetu sasa inajengwa kwenye mwili wa Kristo, ule ambao ulipigwa msalabani ukamwaga damu ule. Kwa hiyo imani yetu inakaa pale. Hapo ndipo ambapo sasa mshiriki anayeshiriki na ufahamu huu ndiye ambaye anaamsha vitu fulani ambavyo tutazungumza hapa vya kumsaidia kuishi maisha ya ushindi na maisha ya utukufu, kwa sababu Mungu hawezi kutuagiza kitu isipokuwa kina utukufu mbele yake. Sura ya 11 hapo mbele kidogo. Sura ya 11 mbele kidogo. Mstari wa 23 kuelekea mstari wa 34, lakini mimi naweza kuishia mstari wa 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu, huu ndio mwili wangu. Imagine ameshika mkate hivi, alafu Yesu anasema, huu ndio mwili wangu. Maana yake nini? Nisikize kwa makini, inua kichwa chako nitazame. Anataka hivi, mshirika yote anayeshiriki meza ya Bwana anaposhika mkate moyoni aseme hivi, huu ni mwili wa Bwana Yesu. Maana yake Yesu aliposhika mkate akaumega akasema huu ni mwili wangu. Hakusema huu ni mkate umesimama kwa mfano wa mwili wangu. No, alisema huu ni mwili wangu. Maana yake ni illustration ambayo tunapaswa kuwa nayo sisi. Unaposhika mkate jua kabisa huu ni mwili wa Kristo mwenyewe. Alafu Biblia inasema hivi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kila mnywapo, no, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Wow. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Unaona sasa kikombe kimebeba alama ya agano. Maana mstari wa 26 sasa ndio wa muhimu zaidi. Maana kila mulapo mkate huu, that is very powerful. Huo mstari. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwaitangaza. Imagine kila ukishiriki meza ya Bwana unaitangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Maana yake nini? Sikilize kwa makini. Maana yake ni kwamba unatangaza ya kwamba alikufa kwa ajili yangu mpaka atakapokuja. So tunapopokea mkate tunaupokea kwa picha hii. Hem, turudia maneno japo bado hatujaingia kwenye ibada, lakini turudia maneno kwa sauti. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, tunaupokea mkate huu kama mwili wako. Tunapokea kikombe hiki kama damu yako. Tunapofanya hivi tunaitangaza mauti yako hata ujapo. Very powerful. Very powerful. Sasa nisikize kwa makini. Unajiuliza maswali, kwa nini kila wakati wanafunzi walikuwa katika hali ya mashaka na sintofahamu, walikuwa wamejifungia ndani? Kila alipowatokea, kwa nini alishiriki nao meza ya Bwana? Mnakumbuka wakati amemkuta Petro ameshaacha kazi ya huduma, amerudi kuvua samaki, na Biblia inasema kwamba Petro alipoacha huduma akaenda kuvua samaki, wenzake wote wakamfuata kwa sababu alikuwa ni senior brother, wakamfuata wote, wakaenda wote. Tena hawajui kwa nini Petro ameenda kule, kwa sababu Petro alikuwa na mke na Petro alikuwa na watoto. Kwa Petro aliangalia akasemaje, huyu bwana mkubwa aliyekuwa anashusha mikate kutoka mbinguni kashaondoka. Sasa hapa lazima akili itumike na namna ya kawaida ya maisha. Lakini Mungu Yesu Kristo hakutaka Petro awajibike na ile kazi, kwa sababu alimtoa na alimhubiria Injili, msisumbukie maisha yenu mle nini wala mnywe nini. Kwa maana yake Yesu alipoondoka, imani ya Petro ilishuka. Ndio maana Petro akakimbilia ziwani tena kuanza kuvua samaki. Hiyo sio level yake, amerudi chini chini sana, amekuwa kama mwanadamu wa kawaida. Yesu alipokuja, nisikilize kwa makini, aliuliza swali, wanangu mna kitoweo? Akaambia hatuna Bwana. Walikuwa bado hawajamfahamu, lakini Yohana alikuwa ameshamfahamu. Akaambia tupieni upande huu. Basi wakapata samaki wengi wakazitoa. Alafu wakatengeneza samaki mmoja. Baada ya pale Biblia inasema hivi, akaketi nao, alafu akamega mkate wakala. Baada ya pale ndo Yesu aanze kumwambia Petro, je, wanipenda? Ilipaswa kwanza ashiriki meza ya Bwana ili imani yake kwa Yesu irudishwe. That is very powerful. Ndo amuulize swali ya kwamba je, Petro wa Yohana wanipenda? Lazima kwanza amrudishe, awe na ushirika. Kikombe hiki ni cha ushirika na mkate huu ni wa ushirika. Mwili huu ni kwa ajili ya ushirika na kikombe ni kwa ajili ya ushirika. Kwa ilibidi wamege mkate ili amrudishe kwenye ushirika na yeye. Ilibidi wafanye meza ya Bwana pale ili warudishe kwenye ushirika. Na baada ya pale ndo anamuuliza ya kwamba je, Petro wa Yohana wanipenda? So, Nakupenda. No, no, umeshaacha kazi mara hii. Lisha kondoo zangu. Anasema na wanipenda? Swali lingine la pili. Anasema ndio Bwana nakupenda. Na wewe unajua unapenda tena. Biblia akajisikia vibaya Petro. Kama unanipenda kweli, lisha wana kondoo zangu. Baadaye akamwambia swali la tatu, je, Petro wa Yohana wanipenda? Akamwambia ya Bwana, wewe wajua nakupenda. Swali gani hili mbele ya watoto wadogo hawa? Ama uniulize mara tatu. So unajua mimi nakupenda. Akawa unanipenda, chunga kondoo. Ndio kazi niliyokupa. Ndio akawa amemaliza Bwana Yesu pale. Ilibidi amrestore. Kumbuka, nisikilize. Inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utafanyaje? Utahukumiwa. Petro alihukumiwa kwa kumkana Yesu. Japo moyo wake ulikuwa uko sawa kabisa, lakini mdomo wake ulimkana mara tatu. Ilibidi Bwana Yesu amrudishe tena Petro kwenye ushirika, na ilibidi Bwana Yesu arivazi ukiri ule mbaya wa Petro wakati wa changamoto kwa kumuuliza maswali mangapi? Matatu. Wakamrudisha Petro kwenye mstari. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, inua kichwa chako namna hii. Kila wakati unasikiliza kuna ibada ya meza ya Bwana, maana yake nini? Your faith in Christ is restored back with its strength and its power. Imani yako katika Kristo Yesu inaitwa sasa irejeshwe tena upya, alafu ipate zile nguvu mpya. Nisikilize, siku ya kwanza wale ambao waliokoka vizuri kweli, siku ya kwanza unapookokaga unaona kila possibility, yani you see all possibilities on the earth. Yani siku ya kwanza ukishaokoka, mnakumbuka zile siku, ndio zile siku ulikuwa uogopi wagonjwa, uogopi walevi wa sigara, uogopi, unaambia barabarani simama nikuombe. Ila sasa hivi kwa nini unaogopa? Ni kwa sababu ile imani, nguvu ya imani ya kwanza imeshadhoofika. Inua kichwa chako nitazame. Nitazame, inua kichwa chako nitazame. Mwanzoni kabisa ulipookoka, ulikuwa unakuja na watu kanisani, unawashuhudia watu na kuwaleta kanisani. Lakini baada ya kukaa kitambo fulani kanisani, unagundua ile shauku ya kuwaleta watu kanisani imepungua. Yamkini kwa sababu baadhi yao wengine hawakupona, wengine walipona. Kwa hiyo ikakuvunja moyo. Sasa Mungu hataki iwe hivyo, na kanisa haliwezi kukua kwa namna hiyo. Tunapotangaza ibada ya meza ya Bwana, tunakuja kurudisha nguvu ya imani iliyokuwa na kufanya uje na watu watano kanisani Jumapili, despite wanakaa wakae, lakini ile nguvu na kwepo ya kumzalia Mungu matunda. Ndo kazi ya ushirika wa meza ya Bwana. Inakuja kurudisha imani yako ile, that authentic faith, ile imani halisi ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Wakati unakuja kanisani, uliposikia ninasema kwa kupigwa kwake ulipona, ulikamata hilo kitu ukaanza kukiri. Baada ya kukaa kanisani ukaanza kuwa mwanadamu wa kawaida. Tunapokuwa na ibada ya meza ya Bwana, tunakuja kurestore, kurudisha nguvu ya imani ya kwanza pale. Anasema hivi, nisikize kwa makini. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 35 mpaka wa 38. Anasema hivi, msiutupe ujasiri wenu kwa sababu na thawabu kuu mbele za Mungu. Kuna watu wakaa kanisani muda fulani wanakosa ujasiri kwa sababu vitu fulani ambavyo walimwomba Mungu havijatokea kwa wakati. Ujasiri wao unaondoka. Na Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu kwa sababu na thawabu kuu mbele za Mungu. Msitupe ujasiri wenu kwa sababu na thawabu kuu mbele za Mungu. Ulikuwa unaweza kumconfront mgonjwa ukamwombea. Those days ulikuwa unaweza kumfuata mgonjwa kumwombea kwa ujasiri sana. Lakini sasa hivi kuna kitu kinakosekana ndani yako. That's why huwezi kuwakabili wagonjwa kama ilivyo mwanzoni. Ulipokuwa kanisani mwanzoni, nisikilizeni kwa makini, ulikuwa unatoa sadaka vizuri sana. Vizuri sana. Yaani ulikuwa tena ulikuwa inspired hata na mimi kumaliza kufundisha hivi, you inspired to, yani ulikuwa na inspiration ya kutoa sadaka kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna kitu manake kiliamshwa ndani yako, kilikuwa na upya sana. Ndio maana mpaka ukaanza kuona hata hiyo fedha ulionayo mfukoni haina thamani. Wewe unajisikia kuitoa kwa Mungu. Hasa umekaa kanisani, pana michango ya kina mama, michango ya kina baba, pana michango ya mtumishi fulani wa Mungu anakuja, tayari umeanza kusema mambo yao yamekuwa mengi, mambo yao yamekuwa mengi, mambo yao yamekuwa mengi. Unaanza kuinama. That's why siku hizi hata zile sadaka nzuri za upendo, prophetic seeds, zile ambazo kwa mfano nimemaliza kufundisha hivi, you feel yourself to give hata nje ya hii sadaka za kawaida. Sina maana kwamba mnipe hela zenu. Namaanisha kwamba ni uhai wa imani ya kwanza ambayo ulikuwa nayo. Ulikuwa na hiyo excitation ya kumtumikia Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu imani yako ilikuwa mpya sana. Yesu ndio alikuwa ameianzisha, iko brandi ya moto moto.
Ukakaa kanisani ukaanza kukerwa na mambo yasiyo na utaratibu, ukaanza kukerwa na sadaka nyingi. Ndivyo ilivyo. Manake moto wako na Mungu umepungua. Nenda kauliza washirika, nenda kauliza watu ambao watoi sadaka ya zaka. They have a problem. Kwa sababu sadaka ya zaka sio doctrine ambayo imeletwa na Musa. Sadaka ya zaka imeanza Mesopotamia, imeanza kwa Ibrahim, imetolewa na mtu ambaye alikuwa anajua Mungu amemsaidia, imetolewa kwa ufunuo, haijatolewa kwa sheria. Ndio maana leo nakuja na fundisho la watu fulani ambao walisoma wakapitiliza, wakafikiri wanajua sana. Ibrahim alitoa sadaka zaka kama mtu aliyesaidiwa na Bwana. Na kwa nini alitoa sadaka zaka? Kwa sababu, nisikilize mimi, nitazame mimi, achana na mtoto wangu. Ni kwa sababu imani yake Ibrahim ilikuwa ni hai sana. Imani ya Ibrahim ilikuwa hai sana kwa Mungu. Ilikuwa hai sana kwa Mungu. Wakristo wengi sasa hivi waliopoa ndo utafuta kiki, utafuta kiki, kiki, kiki. Inaendaga wapi? Nani anaitumia? What is the matter? Nani anaitumia? Inaendaga wapi? Umekuwa msomi kuliko Biblia siku hizi. Wewe ni mjuaji siku hizi. Unajua kuielimisha Biblia. Unajua kumwelimisha Mungu siku hizi. I wonder nini kinatokea kwa Wakristo. Mtu anasuffocate kutoa sadaka ya zaka. Au akitoa, anatoa hii, anatoa baadaye kule naenda kacheki flow ya maisha yao ya kiroho ya ndani, na naenda kacheki pia flow yao ya kiuchumi. Utagundua they backslid. They don't progress in life. Utagundua ni rahisi sana. Ni rahisi mno. Tuwapeleke wapi akina John Rockefeller? Tuwapeleke wapi watu kama wale? Tuwapeleke wapi akina William Colgate? Watu ambao walitoa 90%. Unajua kama utoe sadaka zaka nika uchoyo na kaumaskini kana kutesa mwenyewe. Yani you feel it, just feel it kwamba kuna kaumaskini na kauchoyo kana kutesa mwenyewe. Yani wewe ni mtu ambaye unajipiga kifua na simuhitaji Mungu. Ninajitosha sana mimi na biashara yangu na kazi yangu. Unanisikia? Unakuja kuniambia hivi, mbona mambo yangu yanakufa? Check yourself. Jiangalie nyuma ya pazia kabla ya kulaumu watu na kutuambia tukaombee mapepo si mapepo. My good God. Hivi degree vinawaua pia. Usisahau ya kwamba ni degree ya physics. Yaani usijisahaulishe ni physics, ama mambo sio rohoni. Inapokuja kwa makesi ya kiroho kabisa ile ya nyumbani kwenu, hataki hata ajui physics, anachukua moyo wako. Baki na ushamba wako wewe na physics. Momentum, momentum. Mwenzako anachukua figo, wewe kwa momentum. Wewe mnatumia akili za mbali. Biology. Mimi ni doctor na ufahamu mwili wote wa mwanadamu. Na ufahamu mwili wote wa mwanadamu. Mimi ni mfanyabiashara kwenye mji, najua debit na credit. Kuna maroho nyumbani kwenu hayajui debit wala hayajui credit. Ile anajua figo. Yanaweza kuona kwenye figo pale ikafail. Mwenzako alisaidiwa na Bwana akatoa sehemu ya 10. Wewe mchoyo unayejua umejisaidia mwenyewe. That's why you hold it back, you eat it mpaka na vidole, unavitafuna vidole vyako. Unaanza kula na mkono. Haya. Unakuja kuwa kilema, hauna nguvu. You are impotent, huna nguvu kwa sababu umetafuna mpaka na mikono yako. Mikono hii ndio mikono iliyosaidiwa na Bwana. Lazima irudishe heshima kwa Mungu aliyesaidia. Sema amen kama unanisikia vizuri. Sasa nisikize kwa makini. Mtu yote ambaye anashiriki meza ya Bwana kwa usahihi, imani yake inakuwa mpya, kutoa mbegu kunakuwa kupya, sadaka inakuwa mpya, kila kitu kinakuwa kipya, inakuwa effective. Nisikilize kwa makini. Imani yako katika Kristo Yesu ikiwa hai, nisikilize vizuri, utaomba. Utaomba kama imani yako katika Kristo Yesu iko hai, utaomba. Kama imani yako katika Kristo Yesu iko hai, utatoa shukrani maalum kila wakati. Mimi Bwana, baba zetu wamekaa kwenye imani kwa muda wote huu, ni kwa sababu tulikuwa tunaona hawana cha kutoa, wanaona wanatoa mbuzi, wanatoa. But ukituona hivi ni kwa sababu ya sacrifice pia ya wazazi wetu. Ilikuwa inatufanya tutembee hivi. Nakumbuka wakati baba ametoa mbuzi mara nyingi sana. My father was a good man, very good man, very spiritual man. Ni kama Cornelio, devoted man. Ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa hana makuu, hana ugomvi. Baba yangu ni mtu pekee ambaye alikuwa hana ugomvi kijiji chote, wala hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Kwa ni mtu wa tofauti sana.
Tulikuwa na mama anatoa sadaka mara kwa mara. Meza ya Bwana inafanya imani yako iwe hai, iwe hai. You become alive. Eh? Unaanza kuomba tena kwa mwamko mpya. Naongelea haya ili tushiriki meza ya Bwana ikusaidie sasa, usiondoke mtupu. Eh? Naomba nitazame kidogo. Unajisikiaje kuambia watu nyumbani kwenu umeokoka, alafu narudia na kuambia hivi uchumi wangu umegoma? Shame. Watu umewaambia kwamba niko ndani ya Kristo, nimezaliwa mara pili, nimeokoka, Mungu ni baba yangu, alafu mambo yako yametight, mambo yako yanakufa, mambo yako yamebana. Utavutaje kwa Yesu? It's a problem. It's a problem. Kila wakati wanafunzi walikuwa katika mashaka, kila wakati walikuwa katika mashaka, Yesu aliwatokea na alishiriki nao meza ya Bwana. Alishiriki nao meza ya Bwana. Tuna watu kadhaa kwa mwili wa Kristo ambao walishiriki meza ya Bwana kila siku, kama Smith Wigglesworth, lakini pia na Derek Prince kila siku, every single day. Lakini pia naona na Pastor Kenneth Copeland shiriki meza ya Bwana kila siku, every single day, anamega mkate. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba mitume waligawa, walimega mkate kila siku, kila siku. Ndio maana mitume ilikuwa ni ngumu kuangusha. Na mitume walipokuwa wanamega mkate kila siku, walikuwa radhi waende mbinguni kwa Yesu, lakini hawakuogopi. Ukiwachapa kwa sababu wamehubiri Injili, tumechapa kwa sababu ya jina la Yesu. Hao mji unaofuata ili wachapwe tena kwa ajili ya Yesu. Wewe sasa, kwani wewe ni kanisani? Mambo yangu hayaendi. Haendi. Kwani wewe ni kanisani? Nauli sina. Unajua imani katika Yesu ikiwa hai, utatembea kwa mguu hata kutoka Mwimi. Utaamka saa 12 asubuhi na kuanza kutembea mpaka ufike kanisani. Ni hamna imani tu. Ndio maana alisema mwana wa Mungu atakapokuja duniani, je, ataikuta imani? Anakuja kuangalia imani yako. Anajionea huruma. Ndivyo ilivyo, anajionea huruma, sema sina nauli. Nauli. Toa sadaka hii, mambo yangu mabaya. Hivyo kidogo tulikuombea ukafunguliwa, ukaanza kuona maumivu vinarudi, unasemaje? Kwanza maumivu yamerudi. Ndivyo ilivyo. Watu wengi ndivyo walivyo. They are not alive in the spirit. Hawako hai kwenye roho zao. Msukume kidogo Mkristo sasa hivi anahama kanisa. Mbona tafute mahali penye ahueni. Anakuta pabaya, anaondoka tena huko. Pabaya. Mara ya mwisho utamsikia yuko kwa waganga wa kienyeji. Sababu ameona hii haifanyi kazi. Sasa meza ya Bwana inafanya imani yako hiyo hai. Ukisikia tuna ushirika wa meza ya Bwana mwisho wa mwezi, kimbia. Usiwe kama mtu asiye na ufahamu. Lazimisha mazingira yote. Check nini kinakusumbua wewe utoe hela kwenye misiba, lakini kanisani utoe sadaka. Hazina mtu ilipo na moyo wake uko wapi? Uko. Kwa at least na wewe upate bonus ya kufiwa ili wakupe hela. Hapana cho mtu atavuna. Sisi tunawapa watu kwa kuwasaidia, sio kujenga ushirika. Sadaka cheki mtaani ndo hela zako zimejaa kule, kwenye mchezo, kwenye misiba, kwenye sherehe na nyumbani kwenu kule ndo hela zako ziko kule. Njoo kanisani, angalia hivi. Unaacha. Unaacha, unaanza kwenye wanachukua ile ya bajaji ile iliyokaa hivi. Unampa Bwana. Alafu nataka unamtia wivu Bwana. Je, una nguvu kuliko yeye? Ameuliza hapo Paulo, je, una nguvu kuliko yeye? Wamtia Bwana wivu. Hapo vipi? Peji ya 29 nimezungumzia kwa habari ya ushirika wa meza ya Bwana kama namna ambayo itakupa wokovu kinyume na mfumo ulioko ulimwengu, mfumo ulioko ulimwenguni ambao ni wa uovu. Nikatoa na faida pia za meza ya Bwana kwenye peji, nafikiri naanzia peji ya 30. Namba 1, kwa nini ushiriki meza ya Bwana? Kwa nini ushirika wa meza ya Bwana unaweza kukupa wokovu dhidi ya mifumo iliyoko ulimwenguni ya uovu? Moja, sasa kuandika. Kila wakati unaposhiriki meza ya Bwana unatangaza mauti ya Bwana Yesu hata ajapo. Sasa kuandika hiyo point. Kila wakati unashiriki meza ya Bwana unatangaza mauti ya Bwana Yesu hata ajapo. Maana yake unatangaza kwamba alikufa kwa ajili yako na wewe ulikufa ndani yake. Kwa hiyo mfumo wa ulimwengu hauwezi kufanya kazi tena ndani yako. Ule mfumo wa self confidence, ujasiri binafsi, unakufa. Unaanza kuweka Ujasiri kwa Mungu na kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote. Natangaza ya kwamba umekufa ndani yake, yeye alikufa kwa ajili yako na wewe umekufa ndani yake. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Nisikilize, unatangaza haya maneno. Nisaidie kuyarudia maneno kwa sauti kubwa. Tunaposema hivi, unaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, maana yake unasema haya maneno. Nisikilize kwa sauti, nisikilize kwa umakini. Nisikilize, nataka turudie kwa sauti hiki kitu. Haya. Unatangaza haya maneno. Unaposema waitangaza mauti ya Bwana hata ajapo, msaidie mtoto tafadhali, tafadhali, tafadhali. Haya. Sema hivi kwa sauti, sema si mimi ninaishi. Siwasikii kanisa. Sema si mimi ninaishi. Sijawasikia hata kidogo. Sema bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa maana yake unatangaza hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Okay, it is well. Tayari. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, si nguvu zangu tena, sio usomi wangu tena, sawa eh? Sio kazi yangu tena, sio akaunti yangu benki tena, si mimi naishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ndio natangaza hivyo. Natangaza kwamba nasaidiwa na Mungu. Haya. Hii tabia ya kunisikiza vizuri kwa makini alafu ufanyie kazi haisaidiagi. Be careful. Yaani haya mambo nayasema muwe makini mpaka na wachungaji. Muwe makini kila mtu, kwa sababu mafanikio kwenye Kristo hayaji kwako kwa sababu wewe ni mchungaji au ni mtendakazi kanisani. Yanakuja kwako ukifuata kanuni na kuzifanyia kazi. Very important. Don't be too familiar. Usiwe tena mtu wa kawaida na kimazoea sana. So unatangaza ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu na mimi nimekufa ndani yake, sina maisha yangu. Kwa maana ukiambiwa tunamkesha, unakaa unasemaje? Ningekuwa na maisha yangu ningelala. Ila si mimi naishi, nimeitwa na Bwana Yesu kanisani. Hivyo. Lakini ukilala unasema nimechoka. Roho Mtakatifu anakuambia hivi, unajua wangapi wamechoka kanisani? Lakini wamekuja kwa sababu wamemheshimu Mungu. Si mimi naishi. Nisikilize, Wakristo wanaoishi ndio Wakristo mimi nakwambiaje? Jumamosi ilikuwa tight sana. Kwa hiyo nimelala Jumapili asubuhi, nimechoka mno. Nimeona nipumzike. Wanaishi hao. Maisha ni ya kwao. Wakisema nakwambiaje? Schedule yangu ilikuwa tight mno. Schedule yangu ilikuwa tight mno. Schedule yangu ilikuwa tight, ilikuwa imebana sana. Nafahamu wasomi wewe. Ilikuwa imebana sana. Alafu mwenye kanisa anakuambiaje? Imewapasa kuomba siku zote. Kwa ni kaujuaje ambacho nacho wewe? Wala msikate tamaa. Tukikwambia omba, unaanza kutuambia hivi, unajua ili uombe lazima una prayer point zinazoeleweka. Kwa hiyo ndugu, hauna prayer point. Hauna prayer point kwa hiyo. Ambia sio kila kuomba ni kuomba. Sio kila kuomba, sio kila wakati lazima uombe. Kuna wakati nakaa chini na tafakari. Biblia imesema imewapasa kuomba siku zote, sio kutafakari. Wala msikate tamaa. Ila kama unaishi wewe Sundi Mpanyacharo, mimi naishi maisha ni ya kwangu, ndo naweza kujiamulia ibada hii tenda ya wiki ijayo. Wewe unaishi. Tukisema tumefunga siku tatu alafu unakula, usemaje? Kwani hawajui tumbo langu waga lawaka ikifika saa 6? Unaishi. Ndio maana tumbo lako lawaka. Wale ambao wamekufa katika Kristo matumbo yao hayawaki. Nafahamu watu we. Nikiacha kula kuna gesi naliaga kurr. Nafahamu watu we. Si mimi naishi. Hebu sema si mimi naishi. Ndio utakuta Wakristo wanafanya vitu vya hovyo vya ajabu kwa sababu wanaishi wao. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena. Kuna wakati namwambia mke wangu hivi, ndio maisha yangu yalipaswa kuwa hivi yani. Nakaa tu chumbani muda wote, nikitaka kutembea nakuja kanisani, na rudi chumbani. Alafu tokea hapo dunia nzima inanitazama, dunia nzima inalipokea neno la Mungu, watu wanafunguliwa. Hivyo tu yani.
Hivi na jambo unafikiri ni jambo dogo kukaa tu chumbani, unakuwa unatamani tamani upite CDT, naye Petro akatamkia Lydia akamhubiri. Kwa unakuwa unatamani angalau ushukie kidogo CDT, uangalie wanauzaje matikiti. Kwa hiyo nafikiri ni jambo dogo kukaa tu chumbani. Kila muda nakaa nasoma mpaka mgongo huko. Hebu nitoke nijinyoshe kidogo. Kuna wakati inabidi niombe nifanye hivi rakadoba shika taya, kunyosha mgongo kwa sababu nakaa na kusoma sana. Unafikiri maisha ni mazuri tu ya namna hiyo? Mimi nisikilize kwa makini. Ibrahim Amasi yule aliyezaliwa na mzee Amasi anapenda kuzurura. Nikwambie tu ukweli wa Mungu. Anapenda ajue ghorofa gani zimejengwa mjini, anapenda ajue supermarket ngapi zimefunguliwa mjini, anapenda ajue sokoni wanauza vitu vya namna gani, anapenda. Lakini yule ambaye haishi tena ndio yule ambaye hawezi tena kwenda kule. Yule ambaye alishakufa, alishasulubiwa na Kristo yu hai ndani yake, hana option. Akiambiwa kati ya mpira na Yesu nani, atakwambia wewe usinitukane mimi. Nataka kunifanishe Yesu wangu na mpira. Unaona hapa watu wanaoishi ndio wako hivi. Anakuja kanisani yuko moodless, acheki kwa sababu walifunga jana Simba. Na jamaa alicheki, sifu alisifu. Kwa sababu lina feeling limefungwa Simba. Na la maandiko. Kwa nini naifuatilia Simba? Kwa sababu ni Simba wa kabila ya Yuda, machawi ya Simba ya kabila ya Yuda. Huko kwenye mpira. Ukiwa kanisani ndio mtu wa kwanza kusinzia. Ile ukiwa kwenye mechi unashangaa mkono unafanya hivi. Ungekuwa unapokea hivyo ungekuwa tajiri ndani ya mwezi mmoja. Ingekuwa unapokea hivyo neno. Yaani Wakorinto karamasova. Ungekuwa unapokea hivyo neno mwezi mmoja ulikuwa tusha kugeuza kwa mtu mkubwa sana kwenye haya maisha. Ila kwa neno ucheki. Ila kuna maana amekosa hivi. Kwa nini wakati nafundisha point nimesema point ungesema umesema mtu wa Mungu? Ila kwa sababu feelings zako umeziweka kule kwenye mpira. Kwa hiyo wewe huna shida kabisa. Ni mpole, huna makuu. Kwa kaa kanisani hivi unaniangalia tu hivi. Sema amen. Pigie Yesu makofi upige. Lakini mchezaji amekosa tu goal. Nafanyaje hivi? Angalia amekosea. Ndio uko hivyo. Mnaishi sana, nyie mnaishi mno. Wala sio Kristo, ndio maana una uchaguzi wako mwenyewe. La pili, kila wakati unashiriki meza ya Bwana unakuwa unatumia silaha kubwa ambayo ilimaliza shetani miaka 2000 iliyopita. Sasa kuandika, kila wakati unashiriki meza ya Bwana unakuwa unatumia silaha kubwa ambayo ilimaliza shetani miaka 2000 iliyopita. Kila wakati unashiriki meza ya Bwana unakuwa unatumia silaha kubwa ambayo ilimaliza shetani miaka 2000 iliyopita. Silaha hiyo inaitwa wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nimefundisha hilo somo kwa upana sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 11. Hakuna mfumo wa kipepo utakumeza, nakwambia. Hakuna mfumo wa kipepo utakumeza. Never. Haiwezekani. Haiwezekani. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Kwa hiyo inakupa guarantee, uhakika wa ushindi dhidi ya kila mfumo wa uovu ulioko au ofisini kwenu. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa sana kama unaposikia tunashiriki meza ya Bwana. Haya, tuko jambo la ngapi watu wazuri wa Mungu? La tatu. La ngapi? So, la tatu, naamini la tatu jamani. La nne tena. Kila wakati unashiriki meza ya Bwana, unafanya upya mkataba wako wa uzima wa milele. Kila wakati unashiriki meza ya Bwana, unafanya upya mkataba wako wa uzima wa milele. Kwa Kiingereza, you renew your spirit to the newness of life.
Kila wakati unashiriki meza ya Bwana, unafanya upya mkataba wako wa uzima wa milele. Sasa maelezo mengine yanayofuata pale, roho yako inajua na kujua na kujua kwamba ina uzima wa Mungu usioharibika na usioharibiwa na mifumo iliyoko hapa duniani. Roho yako inajua na kujua una uzima wa Mungu usioharibika na usioharibiwa na mifumo iliyoko duniani. Unajua na kujua ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Niwape ushuhuda kidogo, niwape ushuhuda kidogo. Ushuhuda kidogo. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko Uganda ambaye kupitia ushuhuda huu Mungu alifanya huduma yake mpaka ikaenda nje ya nchi. Ikaenda abroad, ikaenda nje ya nchi. Mungu alifanya huduma yake ikatoka mipaka ya Uganda ikaenda nje ya nchi kwa sababu ya ushuhuda. Nisikize kwa makini, nisikize kidogo. Anasema miaka ile ya nyuma, unajua kuna miaka ile ya nyuma palikuwa na vita kati ya vita vya kikabila, si mnakumbuka eh? Palikuwa na ugomvi wa maeneo, vitu kama hivyo. Hasa wametoka kwenda kuwafukuza adui zao porini. Kuna nyoka wale wakubwa wa sumu kali wanaorukia watu. Akamrukia yule nyoka alafu akamgonga. Mshike jirani yako mkono kidogo ili angalau asikie ushuhuda. Asikie ushuhuda. Amen. Haya, tuendelee. Sasa huyo mtumishi wa Mungu, nisikie kwa makini. Okay, nipe attention. Huyo mtumishi wa Mungu alipokuwa yuko kwenye msitu, nyoka akamrukia akamgonga. Na baada ya kumgonga, wenzake akamwambia, kwa nyoka huyu, mimi sijui ilikuwa ni koboko, hawajasema ni nyoka gani. Ila akamgonga akamwambia, kwa nyoka huyu hauwezi kuishi tena. Tayari. Kwa nyoka huyu hawezi kuishi tena. Akawaambia hivi, nisikilize kwa makini, nisikilizeni niwaonyeshe watu ambao imani zao ziko hai sana katika Kristo. My Lord, nilisikia ile ushuhuda, nikakaa nikafumba macho, nikasema hivi, ingekuwa wewe Pastor Ibra, ingekuwa wewe Ibrahim Amasi, ungefanya nini? Wakati waga najipaga majaribio, nyoka amekugonga na unaiona sumu inatembea mwilini. Akawaambia, nisikilizeni watu wa Mungu. Baada ya kumpokea Kristo Yesu, Biblia inasema kwamba niliupokea uzima wa Mungu, na ule uzima wa Mungu ambao uko ndani ya roho yangu hauwezi kuruhusu sumu ikaua mwili wangu. Kwa hiyo uzima wa Mungu ambaye ninao hauwezi kuruhusu sumu ikaniua. Akaambia kwamba hayo ni maneno rafiki yangu, hii ni sumu na huyu ni nyoka mbaya. Ambia okay, you wait and see. Wakawa wanasubiri atakufa, na yeye akawa anawasubiri. Nisikie kwa makini. Wanasema masaa yakaenda mbele, akaanza kuvimba. Akaanza kuvimba mwili, ukaanza kujaa kwenye kila eneo, akaanza kuvimba. Wakaambia, tulikwambia huyu nyoka bora uandae mambo yako kabisa, bora utaarifu familia muda si, kwa sababu unakufa. Bora waambie watu, mwambie mke wako na watoto. Bora ujiandae kabisa kuliko kufa ghafla. Akawaambia hivi, huyu nyoka hawezi kuniua na hii sumu haiwezi kuniua mimi. Akaniambia angalia, umeshavimba, mwili umeshajaa wote. Akasema hawezi kuniua. Asema ikafika jioni mwili ukaumuka sana, mwili ukavimba sana, kajaa sana, ile sumu inafanya kazi. Akasema walipomwangalia sasa kila mtu akapata attention kwamba huyu mtu atakufa muda wote. Jamaa akalala. Alipoamka asubuhi hapakuwa na aina yote ya uvimbe kwa mwili wake, na ile sumu ilikuwa imeshapotea. Alikaa na hilo neno mpaka anaamka asubuhi, ninao uzima Mungu ndani yangu. Ninao uzima Mungu ndani yangu. Ninao uzima Mungu ndani yangu. Ile kitu ikampiga, ikapiga sumu ya nyoka ikaitoa nje. How do you tell, unasema nini kwa habari ya hilo jambo? Unazungumzia nini hapo kibinadamu? Hesabu gani ya kibinadamu imefanya kazi pale? Eh? Ni kweli wewe ungeambia chukua jiwe jeusi wekea pale ili kuondoa sumu. Too late. You die. Na hizo falsafa hizo za vijijini hizo. Lakini umekaa kanisani mara ngapi tunakwambia uzima Mungu unaweza kufanya kazi ndani yako. You are there. You are there. Ukiona kitu kimekutokea, hauna cha kufanya. Unasubiri tu kikufanyie chochote. You have the very life of God kupitia damu ya mwana wa Mungu. Unao uzima wa Mungu ndani yako. Hebu sema nao uzima wa Mungu ndani yangu. Imagine ikaipiga sumu ya nyoka ikatoka nje. Wanasema hivi, kwa ushuhuda huo huduma yake imeshaenda mpaka na nje ya nchi. Ushuhuda huo ndio umemfanya avuke mipaka ya nchi. Ushuhuda huo tu huduma yake imeenda nje ya nchi. Kuna vitu na vitu bwana. Kuna watu wametengeneza, in fact maheroes wa imani hawapo tu kwenye kitabu cha Waebrania 11. Kuna watu watata sana wako sasa hivi kwa dunia hii. Leo hii wanafuata vitu vya ajabu sana.
Unakuwa na refresh uzima wa milele. Yaani unajua na kujua ya kwamba uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Ninao uzima wa Mungu. Natembea barabarani lakini najua mimi sio wa dunia hii. Uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Na uzima huu wa Mungu hauwezi kuniruhusu nikawa mgonjwa nimelala mahali. Uzima wa Mungu hauwezi kuniruhusu nikaishi maisha ya uzinzi. Uzima wa Mungu hauwezi kuniruhusu nikawa mlevi wa pombe. Uzima wa Mungu ndani yangu hauwezi kuniruhusu nikafanya vile vitu. Nina maisha ya Kristo ndani yangu. Lakini sasa hilo jambo ukilisema hapa leo kwenye kanisa la leo ambalo limechanganywa na vitu vingi, ndio hilo tu. Ndio hilo tu, namaanisha ndio hilo tu. Ndio hilo tu, mtu wa Mungu. Kuna siri ya ajabu sana kwa habari ya uzima wa milele. Yohana anasema ya kwamba uzima ule tuliopokea kwanza kwa Baba, alafu tukaushika na kupapasa tukaona unafanya kazi. Tunawahubiria ninyi na uzima ule ambao sisi tuliupokea, tunawahubiria na ninyi ili na ninyi mpate kuwa na shirika na sisi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema nao uzima wa Mungu ndani yangu. Sema kwa sauti kubwa. Rudia kwa ujasiri mwingi. Unapotembea barabarani na hiyo akili na hiyo dhamiri nakwambia nina uzima wa Mungu ndani yangu, you are undefeatable. Hauwezi kushindwa na kupigwa na kuangushwa, kwa sababu najaribu kusema kwamba ni Mungu anaishi ndani yangu wala si mimi. Ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Hakuna kansa ya kuniangusha, hakuna HIV ya kuniangusha. Ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Imagine kwa mfano kama uko kanisani alafu akwambia sisi ulikuwa na HIV, upambanisha na uzima wa Mungu ndani yako. Iambie HIV, unajua mziki wa uzima wa Mungu kaa ndani yangu. Huwezi kustahimili huo na huwezi kukaa. Unaweza kusema hivyo usione matokeo mwezi wa kwanza, usione matokeo mwezi wa pili, but surely it will come to pass, kwa sababu ni neno la Mungu ambalo liko imara mbinguni. Sema amen. Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Thank you Jesus. Yohana sura ya 6 mstari wa 54, chap chap. Biblia inasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Aulaye mwili wangu. Yesu anazungumza mambo magumu sana. Aulaye. Anatumia neno aulaye mwili wangu. Unakusaidia uishi maisha marefu duniani, maisha ya ushindi duniani, unakusaidia uwe na ushindi wa mwendelezo. Alafu ile siku Yesu anarudi, ndio ule ule uzima ambao unakaa ndani yako ndio ambao utakugeuza kuwa mtu mwingine. Huo ndio uzima ambao utakupa mwili wa mbinguni, mwili mpya. Ayayayaya. Unajua kuna siku niligundua kwamba kufumba na kufumbua mtageuzwa. Roho Mtakatifu alinifundisha akaniambia hivi, kule kufumba na kufumbua, Biblia inasema kwamba mtageuzwa, ile nguvu ya kukugeuza haitatokea mbinguni, inakaaga ndani yako. Ile siku utakapogeuzwa unaweza kulia. Unaweza kusema kwamba kumbe nilikuwa nakaa na nguvu ambayo ilipaswa kuipasua kansa, ilipaswa kugeuza uchumi wangu, lakini sikujua. Ile siku ya kesho ndo mtalia. Kwa sababu utagundua ya kwamba ndani yangu nilikuwa nakaa na nguvu ambayo kwa kufumba na kufumbua inaweza kugeuza mwili. Nilikuwa nayo ndani. Utalia machozi. Utakumbuka changamoto zako, utakumbuka magonjwa, utakumbuka hizo hali, na utasema kwamba nilikuwa wapi? Kwani sikuitumia hii nguvu? Ndio nguvu ambayo wakati Yesu anafufuka katika wafu, Biblia inasema kwamba miamba kule kuzimuni ilitikisika. Palikuwa na tetemeko kubwa. Ndio nguvu ilikwenda kumfufua Yesu. Palikuwa ayamande koparila. Ninayo nguvu ambayo ilimfufua Yesu kutoka katika wafu. Biblia inasema makaburi ya watakatifu yakafunguka. Nguvu ambayo ilipasua makaburi. Watakatifu wakatoka Yerusalemu wanatembea. Ile nguvu inakaa ndani yangu. Ndio nguvu ambayo itakuja kugeuza. Ile siku umegeuzwa, utasema nilikuwa natembea na hii kitu ndani yangu. Hii kitu nilikuwa na changamoto za kiuchumi na hii kitu ndani yangu. Nilikuwa na changamoto za ndoa, hii kitu ilikuwa ndani yangu. Ni kwa sababu ya kuipa ushirikiano. Ulikuwa mtu wa kawaida sana. Ndio nguvu ambayo inatembea na mimi muda huu na inanipa maisha ya ushindi, na ile siku ndio itakao itanigeuza na kunipa mwili mpya. And I'll be there with my Lord forever. Ndio maana ushuhuda wetu ABC ni huu. Na wale walio hai watamlaki Bwana mawinguni, ila wale waliokufa watafufuliwa, ila walio hai watamlaki mawinguni.
Kwa sababu sisi tuko hai, lazima kwanza awafufue waliokufa na walio hai. Kuna nguvu ndani yako ambayo inaweza kufanya ukawa hai mpaka Yesu ajapo. Yesu hatujui anarudi lini. Usianze kusema kwamba mnasema itawafanya hai mpaka Yesu ajapo. Kwa hiyo maana yake mnaishi miaka 80 ijayo. What if kama ni kesho kutwa? What are you talking about? That is carnality. Hiyo ni hali ya mwilini tu. Wewe jiambie vina nguvu ndani yangu ya kuniweka hai mpaka Yesu ajapo. Huna clue anakuja lini. Yamkini baada ya ibada hii. Kwa hiyo hauna haja ya kufa. Jiandae na unyakuo. Tulioelewa haya mambo tunajiandaa na unyakuo. Hafi mtu hapo, unakwenda wapi? Kama yeye yuko hai mbinguni, mimi niko hai duniani sasa hivi. Ninao shuhuda ya kwamba ile nguvu ambayo ilimfufua Yesu inakaa ndani yangu. Mseme inakaa ndani yangu. Nguvu ambayo ilitikisa miamba kule kuzimuni, nguvu ambayo ilimtikisa shetani. Shetani akasemaje? Hapana, tulikuwa tunafanya majaribio, mchukue. Ndio nguvu ambayo inaweza kuchukua hatua moja kwenye uchumi na kupeleka hatua nyingine. Ndio nguvu ambayo inaweza kuchukua fedha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio nguvu ambayo inaogopwa na kansa. Ndio nguvu ambayo inaogopwa na kisukari. Ndio nguvu ambayo inaogopwa na pepo la pressure. I can't wait. I can't wait. Sitaki kusubiri. Nataka nianze kuona sasa hivi. Mungu Baba, nimesikia habari zako. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Sitaki nisubiri kesho, nataka nianze kuona sasa hivi. Nianze kuona homa inayeyuka nikiwa natembea. Nianze kuona uchovu natoka mwilini nikiwa natembea. Nianze kuona kuna nguvu ndani yangu. Nianze kuigusagusa hivi kabla ya kusubiri siku ya ufufuo. Nataka nianze kuonjaonja kidogo. Hey! Haya. Uzima wa Mungu nakaa kwenye mfumo wa chakula. Mimi najisaidia vizuri, mbona mpaka Yesu ajabu. Uzima wa Mungu nakaa kwenye mfumo wa upumuaji. Mbona mimi napumua vizuri mpaka Yesu ajapo. Hakuna nimonia wewe, hakuna asthma wewe. Mbona uzima wa Mungu uko tumboni wewe? Hamna vidonda vya tumbo. Mbona uzima wa Mungu uko kwenye moyo wangu wewe? Hakuna pressure hapo. Mbona uzima wa Mungu unakaa kwenye ini wewe? Hakuna kujaa tumbo. Mbona uzima wa Mungu unakaa kwenye figo wewe? Uzima wa Mungu unakaa kwenye figo zangu. Kama Yesu yuko hai na figo zake, na mimi niko hai na figo zangu. Niko hai na figo zangu. Yesu amekaa na mwili wake mbinguni, unaona figo. Mwili wowote wa kibinadamu una figo ndani. Maana Yesu mbinguni amekaa na figo zake ziko sawa sawa. Kama yuko sawa sawa na figo zake, na mimi niko sawa sawa na figo zangu duniani. Hey, hauwezi kujua Pastor Ibra, yamkini unajua dunia na mambo mengi, unaweza kuanguka kwa dhambi ya uzinzi. We, Yesu alianguka. Yesu alianguka. Uzima unaomfanya Yesu asianguke kwenye dhambi yoyote ndio uzima unaokaa ndani yangu. Naishi maisha ya ushindi sababu kuna roho wa Mungu anakaa ndani yangu. My Lord, mantarabasovra ila angradega sova mande kaparada. Unajua wakati najisikia vizuri sana kuona namna ambavyo homa zinanywea. Yaani mpaka unajisikia vizuri ya. Uliamka asubuhi ni kama mwili haufanyi kazi. Homa kila mahali, nasikia kiungo hiki hakipo na I have the life of God in me. Alafu natoka naenda kazini, nakuja madhabahuni kuomba. Unavyoomba unaanza kuona uzima Mungu unavyofanya kazi yake tena kirahisi. Alafu nikupe faida ya uzima Mungu, hauna side effect. Hauna side effect. Kila dawa ina side effect. Yaani dawa ziko hivi, unapotumia zinakusaidia kwa eneo hili, alafu zinaleta tatizo kwa eneo jingine. Kwa hiyo ukianza kunywa sana dawa unakuwa dawa kweli kweli, kwa sababu unaanza kunuka dawa, unakojoa dawa, unajisaidia dawa, unanuka dawa. Hey, lakini uzima wa Mungu una harufu ya uzima. Hey, uzima wa Mungu nazungumzia hivi, ile nguvu ambayo ilipasua kuzimu Yesu akatoka. Utanishikilia kwa nini wewe? Hebu niambie, roho gani ya kunishikilia? Mnisaidie watu wangu, roho gani ya kunishikilia? Nyoka gani ya kunishikilia? Kwani hawakopo kuzimuni wakati sasa mfuka? Ndio nguvu ambayo natembea nayo. Unamaanisha unachokisema?
Na ripoti kutoka mbinguni, mjumbe mwaminifu ya kwa maneno haya nayo liambia kanisa ni kweli, wala hakuna uongo ndani yake. Ndio uzima ambao alikuwa nao Yohana. Yohana mtoto pendwa wa Bwana Yesu aliujua, akasema niliupapasa, nikaushika, nikapata uzoefu wa uzima. Yohana wakamchukua wakampeleka kwenye pipa la mafuta. Unajua wenzako waliuawa kwa maeneo mengi. Akina Petro aliuawa kwa kutundikwa msalabani, waliuawa akina Paulo alikatwa shingo, lakini Yohana walienda kumpika kwenye mafuta. Nisikilize kwa makini, walienda kumpika kwenye pipa la mafuta, mafuta ya kula, wakamweka ndani, wakaweka mfuniko juu, alafu akaanza kutokota mle ndani, akatokota akatokota akatokota. Kumbe mwenzao anafriza mle ndani, yani mwenzao ni baridi kabisa, tokota tokota tokota, kuja kufungua hivyo, anategemea atapata nyama nyama kamfupa kwa mbali, nyama nyama kwa mfupa kwa mbali, toa hivi. Yohana kabisa yuko sawa na anajikungunta tu hivi. Aya. Wakasema hivi, huu ni mkosi. Ndo akamchukua Yohana wakaenda kumtupia kwenye kisiwa cha Patmo. Wasema huyu sio mwanadamu mwenzetu, kaa peke yako. Kuna majitu mpaka wanadamu wasema hivi, watu hawa sio sisi, ni mkosi tu hapa. Wakasema huyu sio sisi. Wakamtupia Patmo, likakaa peke yake ni Yohana. Yesu akasema, Yohana, maadamu umefanya jambo hili. Yesu akaja. Ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Ndio Yesu inabidi ajifunue kwa Yohana. Kwa nini usijifunue kwa mtu kama huyo ambaye amepikwa kwenye mafuta na mafuta yamegoma mafuta yanasemaje? Huyu mtu ana uzima wa Mungu. Mungu haunguzwagi na moto kwa sababu yeye ni moto ulao. Mungu haunguzwagi na moto. Huyu mtu alijua ana maisha yangu na uzima wangu na moto hauwezi kumuunguza. Kwa nini simfuate mimi? Nitafute mtu gani wa kujifunua kwake? Ndio ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Ndio akaandika ule ufunuo wa Yesu kwa ufunuo wa Bwana Yesu ambaye tunaofahamu tunaita ufunuo wa Yohana. Karama sovra ila. That's the life of God. Huo ndio uzima wa Mungu. Limekaa pale. Paulo anaweka weka kuni vizuri ili wawashe moto wote. Alafu viper, nyoka mmoja hivi mbaya sana, anakaa kwenye miamba miamba hivi, ana kichwa fulani kibaya mno, ana sura mbaya yule nyoka. Vanga tu na kufa hapo hapo. Akamrukia, akamgonga Paulo. Biblia inasema alimsokota mkononi. Alafu Paulo alivyoona vile, na yeye akatoa kwa mkono, akamtupia motoni, wakaendelea kuota moto. Akusema naombeni jiwe. Akusema naombeni huduma ya kwanza, first aid. Likakaa likaanza kuota moto. Watu wakasemaje, huyu mtu ana mkosi, amekosokoswa kufa baharini. Angalia anakuja kufia hapa. Wakaanza kuangalia, angalia anakufa. Anakufa. Lenyewe liko nachochea tu. Liko sawa kabisa. Alafu halina muda na lile eneo ambalo limegongwa na nyoka. Wala halina muda na hilo eneo. Liko sawa tu. Kama angalia. Wanajua dakika za sumu ya ile nyoka kufanya kazi. Wakaona zimepita nusu saa, lisali moja. Wakasema miungu imetushukia kwa mifano ya wanadamu. Kwa maana yake wakabadilisha statement kwamba ana mkosi. Wakasema miungu imetujia kwa mfano wa wanadamu. Allah! Allah! Wakasema kumbe tumekaa na Mungu ila wamekuja tu kwa mifumo ya mili ya kibinadamu. Kuna majitu kama hayo. Wanainuka mahali hapa kwa jina la Yesu. Wanainuka mahali hapa kwa jina la Yesu. Wanainuka mahali hapa kwa jina la Yesu. Shaka la mandarabakota. Kutoka kwenye anamkosi mpaka miungu imetutembelea kwa maumbo ya wanadamu. Kwa akasema hii ni miungu kabisa, huyu anasema wanadamu. Alafu wakaanza kuleta wagonjwa, Paulo akaanza kuponya wagonjwa. Mgonjwa hawezi kuponya wagonjwa. No, angekuwa amesha suffocate na hiyo sumu asingeponya wagonjwa. Ila alivyoona ameshinda sumu anasema hivi, kama ameshinda sumu ya nyoka, je magonjwa? Akamletea magonjwa. Akawaponya wagonjwa. Publio mkuu wa lile eneo akasema niitieni. Akaenda kumsalimia mkuu wa eneo ambaye ni tunasemaje leo, labda tuseme mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya wa Mileto nafikiri. Akamwita nyumbani kwake. Baba wa mkuu wa wilaya alikuwa na shida ya kuhara. Alikuwa na nini kichocho?
Alikuwa na shida ya kuhara. Paulo akaenda nyumbani kumwona baba wa mkuu wa wilaya wa lile eneo. Paulo akaweka mkono akaacha kuendesha. Paulo na wenzake walikuwa hawana vyakula. Walirusha shehena yote wakaipeleka baharini. Walikuwa hawana vitu vya kula, Paulo na wenzake. Lakini Publio na watu wote wa mji wakaleta vyakula, wakawajazia vitu vingi sana. Huyo ni mtu aliyekuwa anajua uzima Mungu unafanya kazi ndani yake. Huyo ni mtu anayeongea hii sentensi anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Roho wa Mungu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Hata kama pana kufa kufa, lakini yuko Roho wa Mungu, uko uzima wa Mungu ambao unaweza kuuisha. Kiingereza tunasema vitalize, quicken, restore to life. Hakuna shida. Ni kweli ni mwili ambao unapatikana na mauti kila siku, kwa sababu ni kama tunazeeka, ni kama utu wa nje unachakaa, lakini sikilize, anaweza kuiuisha miili yetu, sio roho zetu, miili yetu. Kwa nisikilize, ushuhuda wetu uko hivi, kadiri miaka inaenda tunazidi kuwa vijana. Tunazidi kuwa vijana. Nisikilize hivi, niangalie kwa makini, nisikilize hivi. Mimi ni mzee hapa. Nisikilize hapa, niangalie vizuri, mzee. Lakini huyu mchungaji ni kijana mdogo hivi, ana miaka 60. Ni kijana. Watu najua anauisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Miili inakuwa mpya kila siku. Sisi hatufi. Nazidi kuwa wapya. Mpaka labda useme hivi, nimeamua niende tu mbinguni. Basi wanakuambia basi njoo. Lakini sio naenda alafu sijui ni kansa imekutafuna, mdomo umeenda pembeni, unaenda mbele za Mungu. Mchungaji unatukana watu, nisikilize. Nguvu za giza hatutaki tuzirembe na kuziambia hivi, unajua, ila hamfanyi vizuri. Nguvu za giza ni nguvu za giza. Una lipepo limetoka kuzimu linafanya mdomo wako uende hivi. Na mimi kuna roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anafanya mdomo ukae vizuri. Mnanielewa? Kuna roho wa Mungu anafanya hiyo kazi. Kama unaamini sema amen kubwa. Wewe niambie hivi, kani? Niambie hivi, wewe endelea kuniambia hivi. Endelea kuniambia hivi. Unajua watu kanisani wako mnapofanya hivi, watu wanapopokea hivi anasema ngoja itakufuata wewe. Sasa unajua kuna watu wengine wanakaa kanisani unavyosema hawajui tu. Okay, pata wewe sasa. Mdomo uende pembeni ndo ujue. Watu ndo wako hivyo yani. Mtu kanisani hao angalia wanavyorukaruka. Pata wewe stroke ndio uone ladha yake. Mkono umekaa hivi. Tunakuombea, tunakurudisha hivi, lakini bado narudi hivi tena. Ndio hapo sasa nafikiri somo langu utalielewa vizuri. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu. Mdogo wake bwana, mdomo wake akaenda upande mbele yao. Wanaangalia hivi, mdomo mdogo wao ukaenda upande. Hey, na watu wako very mad. Akaushika mdomo, akawaambia marabakota rabagemperede.
Ndio. Hey.
Akachukua mdomo mdogo wake. Ni mgumu kwa sababu ni pepo hilo. Ananena kuruga akautoa huku, akaweka hapa, kanena kuruga ukakaa sawa sawa, akauacha hapo hapo. Angecheka cheka akasema hospitali hospitali, aliwazuia wenzake hospitali, akashika mdomo akaweka sawa, shika shavu ling'ate liweke hivi kwa mkono, kamata shavu liweke marika nduva kadabalu. Kwenye familia yangu hakuna watu wa kwenda midomo panda kataduva. Kama ni mkatili zaidi piga kofi unarudi sasa.
Yes sir.
Hivi vitu vya sijui angalia, unaenda ndio unaenda, unaenda ndio unaenda, unaenda ndio wewe shika, weka mkono pale, vuta shavu hivi linarudi. Ataiusha milioni ipatikana nako, atarestore, atarudisha. Sisi ni wale tunaorudisha. Sisi ni wale tunaorudisha. Sisi ni wale tunaorudisha.
Sisi ni wale tunaorudisha. Shalabagadabaragada nerekando anga baladia suvandos katalamando robosa. Mama mmoja akampeleka mwanaye kila mahali, akampeleka huku wakamwombea haoni, kipofu. Peleka huku akamwombea haoni, kipofu. Akampeleka huku akamwombea haoni, kipofu. Mama akasema, inawezekanaje nikaishi na mtoto kipofu? Mwanangu akuwe anashika mti hivi? Oh, haiwezekani. Akachukua meza ya Bwana, akakumbuka ya kwamba kuna watu wale walikuwa wanaenda eneo moja linaitwa Emau, Kleopa na mwenzake. Walipokuwa wanaenda, Yesu alitokea njiani, akaanza kuzungumza na wao. Wakazungumza naye, wakazungumza naye, wakakaribia kwenye ule mji wa Emau. Wakawa wanasumbuka, wanaambia kuna mtu mmoja bwana alikuja hapa, alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, mtu wa ajabu, amefanya maajabu sana. Tulifikiri atakuwa mfalme wetu, lakini ameuawa kama wenzake waliowahi kuuawa. Akawashangaa sana. Niambia kama atafufuka, nini kinawasumbua? Ashangaa sana. Wakafika pale, wakakaa chini, akamwambia leteni mkate. Akaumega. Alipoumega wakamtambua ni yeye. Walipomtambua, wakasema akili zetu zilikuwa wapi tusimjue njiani? Kumbe alikuwa ni mwenyewe. Yesu akasemaje? Kama watu walikuwa wamepigwa upofu wasimjue Yesu, waliposhiriki meza ya Bwana, huyu mwanamke sasa macho yao yakafunguliwa wakamtambua, akaanza kuona. Una kitu kimekaa ndani yako. Usisubiri siku ya ufufuo ndo kionekane. Anza kukiexperience sasa hivi. Kama umeamini nisaidie kusema amen kubwa. Jambo la mwisho, kila wakati unashiriki meza ya Bwana, roho yako inakumbuka gharama aliyolipa Bwana Yesu msalabani.